Leo hii masala ya kijana kununua suruali iliyopasuliwa magotini, kijana anakwenda Kariakoo au katika duka lolote la nguo ananunua suruali iliyochanachwana magotini. Fikra za kiwanadamu, fikra za sawasawa zinapingana na kuvaa suruali iliyokatwakatwa katika magoti. Lakini kwa nini tunaona ghafla vijana wanavaa suruali zilizopasuliwa magotini? Kwa sababu kwanza kabisa waliweza kubadilishwa fikra zao. Walibadilishwa fikra zao kwa albasariyat, kwa kutizama Facebook, kuwaona watu tofauti tofauti wanavyovaa suruali zile, kuona katika loninga na TV zetu watu wamevaa suruali zile. Kwa hivyo automatical, kwa kuwa mwanadamu hawezi kuishi bila qudwa na uswa, hawezi kuishi bila ya kitu cha kukiiga na kukifuata, na vile ambavyo tunatakiwa kuviiga na kuvifuatwa haviwekwi mbele na kuwakilishwa vizuri na watu. Kwa hivyo mtu anakosa cha kukiiga na kuona ya kumwiga ni Diamond na watu wengine. Kwa hivyo leo na kesho akimwona Diamond au wanamuziki wengine wamevaa suruali zilizokatwakatwa, na yeye anakwenda Kariakoo na kununua, bali anatafuta suruali iliyokatwakatwa magotini. Masala ya kutoboa hereni, kutoboa masikio, kutoga masikio na kuvaa hereni kwa vijana wa kiume ni masala hayajakuwepo katika jamii zetu. Tanzania hapakuwepo na vijana wanavaa hereni, lakini leo hii utakuta kijana amevaa hereni mbili na suruali aliyoivaa ni suruali inayofanana na suruali ya kike. Hata viatu anavyovivaa ni viatu ambavyo muzdawaj, anaweza akavaa mwanamke na mwanaume, hauwezi ukasema ni viatu vya kiume. Kwa hivyo utakuta ya kwamba tumekuwa tunatekeleza malengo ya maadui, kwa sababu lengo lao kubwa ni kubadilisha namatul alhayat wa uslubul hayat, namna ya kuishi mwanadamu. Kwa hivyo utakuta kijana anashindana na kina dada kuweza kujitengeneza na kufanya kiwiliwili chake kiteleze kama mwanadada. Kwa hivyo wengi wa vijana sasa hivi wanajichubua ili wateleze na wawe smooth. Yote haya ni kuwa mbali na maelekezo ya Qur'ani na maelekezo ya Kiislamu, kwa sababu maelekezo ya Kiislamu ni kumfanya mwanadamu kuishi kama mwanadamu, kuishi katika maadili ya kiwanadamu.